Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti oye! Samia oye! Na mimi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitazungumza machache. Niwashukuru sana wana Mwanza. Tulipoenda kwenye mkutano mkuu katika waneki 14 Tanzania bara na visiwani, mlinipa nafasi ya 5. Hii ni hatua kubwa sana kwangu, asanteni sana. Yaani kwenye chama nimemaliza kwa vyeo vyote sasa. Tushughulike na wananchi. Nabadilisha bendi. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, sisi tunaadhimisha miaka 46 ya CCM. Hatuna namna wana CCM kuyakwepa matatizo ya watu. Hatuna namna. Ni lazima tuyaseme matatizo ya watu ili serikali tunayoisimamia isikilize na kuyafanyia kazi. Na wanaolengwa hamna namna ya kukwepa kutujibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la uvuvi. Mimi ninatoka kwenye jamii ya wavuvi. Hili ziwa hili limekuwa kama yani ni laana kuwa huku kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na bahati nzuri wewe ni mneki mwenzangu, tutaingia ndani wote. Lakini ninafurahi kwa sababu nina waziri wawili na nina naibu. Humu ziwani humu ndo kuna kura zote za kanda ya ziwa. Baada ya zao la pamba kuharibika, tulirudi ziwani. Lakini sijui tuna bahati mbaya gani. Waziri aliyetoka alitoka kanda yetu, akashughulika na ziwa kufilisi watu. Waziri aliyekuja ni wa kanda yetu na anashughulika kutufilisi. Hapana, yaye niyo. Lazima serikali itafute mbadala na namna ya kuliendo hili ziwa. Wavuvi wetu huku ziwani, Mheshimiwa Rais najua ananiangalia. Tunategemea wataalamu ili mtushauri tuendelee na ziwa letu. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunatumia karabai, si ndio? Mkasema tunachafua mazingira. Mkaleta taa za Kichina wenyewe, mkafanya uchunguzi mkasema hizi zinafaa. Watu wamedumbukiza mitaji, mnasema tena toa hii. Yene shule ndio nao watu kitamsukuma getene. Hapana. Lakini mwenyekiti, utanisamehe sana na mlinikaribisha, najua mnanijua nilivyo. CCM oye! Mwanza oye! Mheshimiwa, unayeniona hapa kutoka kijijini, nimekuja Mwanza mwaka 81 nikiwa machinga muuza miwa. Unaweza ukajifikiria leo ni mbunge, alafu naitwa King, alafu doctor, PHL. Haki ya Mungu, nataka niwaambie hakuna kitu kinaniumiza kichwa kama kukatiza ndoto za machinga hapa mjini. Na mimi nampongeza Rais, CCM oye! Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Alivyosema tuwapange, hakutuambia tuwafilisi. Hivi jamani, hesabu ya kawaida. Labda niseme kachupi kanauzwa mjini pale 2000, si ndio? Machinga anaongezaga 100 ya kutembea 200. Unaipeleka ikanunuliwe dampo Buhongwa. Nauli buku jumlisha 2000, nani ataenda huko? Wote watu wamefilisika. Hii ndio miaka 46. Miaka 46 CCM oye! Imetengeneza wanasiasa wanaosikiliza matatizo ya watu na kuyasema, sio tuogopane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na wazo na nimemwona na meya hapa, sijui kama mtanielewa. Unajua, msinielewe vibaya, mlinikaribisha wenyewe na mimi ni mwenzenu na hapa ndo kwetu. Sawa sawa. Hakuna mtu anaichukia Mwanza. Kanda ya ziwa yote hii ndo Dar es Salaam ya kanda ya ziwa. Sasa mnisikilize vizuri. Swala la machinga, tumejaribu mawazo mlioyatumia, imeshindikana, watu wamefilisika. Polisi wanashughulika na vibaka, tulishasahau hayo mambo ya kukwapuana. Kuna mawazo mbadala. Shule ya msingi Sahara, elimu inafuatwa kokote. Si tumesoma tunatembea kilomita 20. Hamisheni Sahara, mtengeneze machinga complex pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe najua ni kijana na nishakufuata nikakupa haya mawazo. Tuna majengo ya National House hapa wanakaa Wahindi tu, yani yameshachakaa kama madampo. Bomoeni maeneo machache, weka machinga. Machinga hawezi kutoka nje ya mji, tunazalisha vibaka badala ya kuzalisha wafanyabiashara. Mimi mnayeniona hapa, ndugu zangu.
Waheshimiwa wabunge, mtanisamehe sana kama nawakera. Mimi mnayeniona hapa, wenzangu najua mna mbadala nyie. Mbadala yenu mna vyeti vya digrii, mimi cha kwangu hakiajiriki hiki cha dokta. Kwa hiyo nasema professional. Mwanza oye! Piga makofi kwa Samia. Samia oye! Ninazungumza kwa sababu wenzangu hiki cha kwangu hakiajiriki. Hapa ndo nimemaliza, yani kama rais na mimi kwenye ukoo wangu. Sasa mjiulize, watu kama mimi ningekatishwa tamaa kipindi kile mwaka 81 82. Nakumbuka mimi ndo nimeanzisha mtaa wa Libet leo unaoongoza kwa biashara. Mimi ndo mwanzilishi, alikuwa anauza mishikaki. Na nilivyoanza ile biashara, mkuu wa mkoa alikuwa, nadhani alikuwa Mashishanga, akanitumia gari kuja kuzoa sabuni zangu. Nilienda kuvua kabisa kwenye ofisi yake, nikamwambia mkuu wa mkoa, unachoweza kunifanya mimi ndo nimeshakuwa maskini. Nikapelekwa Butimba, baada ya siku mbili nikarudishwa, nikarudishiwa vitu vyangu, hawakuiba hata kimoja. Nitwirogano rushiko lwenu. CCM oye! Lakini baadaye leo ndo Mashishanga amemtengeneza Msukuma baada ya kumpa uhuru wa kufanya biashara. Hatukatai kuachia baadhi ya maeneo, lakini na sisi hatupendi upeleke watu dampo. Nawapongeza watu wa Ilemela, nimeona mmefukuza watu pale. Na waomba hilo jengo mkijenga msiweke tena vioo mkawafukuza wale watu. Wekeni warudi wauza maharage na mchicha. Na ingine naleta kwa mara naona mnaniangalia angalia. Lingine la mfumuko wa bei. CCM oye! Ndugu zangu, viongozi wenzangu na waheshimiwa wabunge, hakuna mtu atakayeulizwa kwenye jukwaa zaidi yetu tuliokaa huku. Ikifika 24, 25 tutabadilishana tu mashati. Shati hili linakuja Geita, huyu anakuja Mwanza kumsemea mwenzie. Kabla hatujasulubiwa, hatuna namna ya kukwepa matatizo ya watu. Na serikali na mawaziri mlioko hapa mpeleke kwenye baraza, na Samia mheshimiwa ananiangalia. Mfumuko wa bei unaitesa sana Tanzania kwa sasa. Yaani tunaongea hapa Mwanza mjini tunanunua mchele 3500. Hivi ukiuliza watu wanakuambia COVID, Ukraine, Ukraine ile matuta. Hapana. Hapana. CCM oye! Na nyinyi viongozi, bahati mbaya sana mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuona juzi uliwaamsha mle bungeni, na mimi nilikuwa Marekani huko na bilo cha na Ulaya. Haki ya Mungu, hakuna kitu nilichukia kama waziri wa fedha alivyoelezwa kujibu swala la mfumuko wa bei. Akasema tuongee waganga tusiongee uchumi. Wakaosha. Hivi kweli watu hawa wanaweza kununua mchele 3500, maharage buku jero? Sijawahi kuona toka. Regulator wa wananchi na wafanyabiashara ni serikali, na wala hatumsukumii rais. Wakuu wa wilaya mpo, wakuu wa mikoa mpo, rekebisheni hizi bei. Mchele tunalima hapa, unakuja hapo unaambiwa Ukraine tuko Chanzara. Hapana. Mheshimiwa mwenyekiti, nisije nikakosa mwaliko. Maana yake nasikia huku nyuma Mtizogo huko ninaleka. Na mheshimiwa mwenyekiti, wana Mwanza oye! Kanda ya Ziwa, mimi nimekuwemo kwenye game miaka 22 sasa. Nadhani ni kanda ambayo imependelewa na Samia kuliko kanda zote Tanzania. Ili Watanzania wajue Samia amefanya kazi. Ningewashauri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hebu kila mradi mliopewa hela na Samia wekeni bango na picha yake, labda watu ndio wataelewa kwamba huyu mama. Nazungumza mimi nilikuwa rafiki wa marehemu Magufuli kwenye kesi, hata Magufuli hakutupa hivyo. Nielewe, mimi ni Msukuma mwenzenu. Kila kwene chilekoya nyie wakuu wa wilaya wekeni picha, watu waone pesa tulizopewa. Na hii ndio kambi ya Samia. Hawa wanaokuja kupiga piga maneno hapa tutashughulikiana majukwani.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.